E bwana, Mange Kimambi ameripuka mazito kweli kweli baada ya Jumuiya ya Madola kutangaza kumtuma Chakwera kuja kusuluhisha swala linaloendelea nchini Tanzania ambalo ni mgogoro unaoendelea kati ya wananchi na serikali. Kwanza ameposti picha ya kwanza ambayo ametangaza Jumuiya ya Madola, lakini picha ya pili ameiposti ni Rais Samia na huyo Chakwera ambaye amemtuma wakiwa wameshikana mikono huku wakitabasamu. Amesindikiza na ujumbe ufuatao, ameandika kwamba wao wafanye ya kwao, ila Desemba 9 ni maandamano ya kihistoria. Kitu pekee cha kusitisha maandamano haya ni haki tu. Kama wanataka maandamano haya yasitishwe, mwafaka tunaotaka uegemee kwenye haki na sio amani isiyo na haki. Yaani mwafaka tunaotaka wa Tanzania ni katiba mpya, uchaguzi urudiwe, Samia ajiuzuru na wawajibishwe wote waliohusika kuwaua wananchi Oktoba 29. That is it, that is all. Mwafaka wowote usio na katiba mpya au Samia au kuachia nchi hatutaki kusikia. Huo ni usanii na kutufanya wananchi ni wapumbavu. Huyo Chakwera hakikishe apitie peji yangu ya X aone mauaji yale kwanza kabla ya chochote. Mwafaka ubezi kwenye Watanzania kupata haki na sio kupata amani bila haki. Haki ndiyo ipewe kipaumbele kabla ya amani, sababu haki ikipatikana amani itakuja automatically. Fanyeni kuswipu picha ya pili, mpatanishaji akiwa na muuaji, ona walivyo marafiki wazuri. Nachofia hapa ni kama huyu Chakwera katumwa kuja kumpa uhalali Samia, katumwa kimataifa sababu watu wakishakaa naye mezani, maana yake ni kwamba wamekubali yeye ni rais wa Tanzania. Hii haikubariki. Hebwana, huu ni ujumbe wa dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na Jumuiya ya Madola kumtuma Chakwera kuja kusuluhisha hali inayoendelea nchini Tanzania, kitu ambacho kwa mujibu wake nakwambia hakiko sawa.